Kuna vitu tumevipoteza. Biblia inasema kwa sababu ya masumbufu ya dunia hii yametusonga, kuna mahali nati zimelegea. Ndio sababu tunauhitaji uamsho. Turudi tena pale kwenye msingi, tuone ni wapi. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulikoanguka, tuone ni wapi tulikouacha ule upendo wa kwanza, ni wapi tuliacha kumpa Mungu nafasi ya kwanza, tukarudi kuanza kujishughulisha na dunia. Ile imani yetu ya kumwamini Mungu kuhusika na maisha yetu tuliipotezea wapi? Haleluya. Ule upendo wa kwanza. Mwandishi wa Ibrania anawaandikia Waibrania, anasema zikumbukeni siku za kale mlipokuwa mmetiwa nuru, mlipokuwa mmeokoka, mlipokuwa mmeutangazia ulimwengu ya kwamba mmeachana na dunia. Zikumbukeni zile siku mlikuwa tayari kufukuzwa kwenye nyumba zenu, mlikuwa tayari kunyang'anywa mali zenu, mlikuwa tayari kutengwa na familia. Lakini leo mtu tu haji kanisani eti kwa sababu mume wake amemkataa. Sifundishi mtu kuachiwa tafadhali, lakini Mungu kwanza. Amina, amina. Tuna shuhuda za wanawake waliokuwa wanampenda Mungu, sio zamani, nyakati hizi hizi za kwetu. Walikuwa tayari kupigwa, walikuwa tayari kufukuzwa na waume zao, lakini wanasema mimi siwezi kumwacha Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tukasema ya kwamba uamsho unapokuwepo, kiu ya neno la Mungu na kiu ya ibada inakuwa juu. Hakuna kuhimizana kwa habari ya ibada. Leo hii ibada tunaenda kwa kujisikia. Tunaweza, sijakuona Jumapili, tukae, unajua nilikuwa nimechoka choka. Yaani tunaenda ibadani kwa kujisikia. Na hata ukichelewa ibada ujisikii vibaya. Nawaona kule kwangu, yaani mtu anakuja ibadani saa 5 na anatembea, yuko comfortable, anatembea taratibu. Lakini waangalia watu wa dini, mkute Mroma wakati kengele imegongwa, hata kama ni mzee, huwezi kujua kama ni mzee, anakimbia, hakuna kusalimiana, ni mpaka wanapotoka kwenye ibada. Na Biblia inasemaje? Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamwezi kamwe kuurithi ufalme wa Mungu. Hali ya kujali ibada inaoneshwa na namna tunavyofanya. Yaani wewe umechelewa ibadani na unakuja, yani huna shida. Yaani kama vile unaingia kwenye ukumbi wa sherehe, alafu unakutana na mtu hapo nje, mnaanza kupiga story. Ifika wakati natakiwa tuweke walinzi mlangoni, mashemasi kuzuia watu, kuhimiza watu waingie ndani. Hapana. Huko ni kupoa. Tunahitaji uamsho. Kasema wakati wa uamsho, kiu ya neno la Mungu, kiu ya ibada. Ungewakuta watu wamekaa kama kipindi hiki cha maombi, ungewakuta watu wamekaa kwenye kona za kanisa na Biblia zao wakisoma neno la Mungu, wakimtafuta Mungu kibinafsi. Sio ule muda wa dakika 15 wa jioni. Ungekuta watu wamo wanashinda kanisani. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ndio sababu tunapiga mbiu ya kwamba tunahitaji uamsho, tunamhitaji Roho Mtakatifu aingie tena katikati yetu, atuhuishe tena, atupe tena kuona umuhimu wa kumcha Mungu, umuhimu wa kumpenda Mungu, umuhimu wa kutembea na Mungu. Haleluya. Lakini sasa tukaangalia Roho Mtakatifu ni nani, tukaona kwamba Roho Mtakatifu Sio nguvu inayotokana na nishati, lakini Roho Mtakatifu hutupa nguvu. Matendo 1 mstari ule wa 8 anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya muamini anatupa nguvu, tutaona huko mbele. Lakini tukaangalia Roho Mtakatifu tukaona amefananishwa na upepo kutokana na kazi yake ya siri, utendaji wake wa siri usioonekana. Tunaona madhihirisho yake, tunaona matokeo ya uwepo wake, lakini hatuwezi kumuona kwa macho. Lakini tukaona kwamba Roho Mtakatifu amefananishwa na moto kutokana na kazi yake ya kutakasa na kusafisha. Lakini pia tukaona Roho Mtakatifu amefananishwa na maji. Maji yanatia uzima, yanaleta uhai, yanaleta ustawi mahali pakavu. Haleluya! Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo tukaona pia Roho Mtakatifu anatutia muhuri, na tukaangalia dhana tatu za muhuri. Dhana ya kwanza, dhana ya umiliki, kwamba sisi tunamilikiwa na Mungu, ni mali ya Mungu. Wakorinto wa kwanza 6:19 pale tukaona ya kwamba sisi si mali yetu wenyewe, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sisi si mali yetu wenyewe, hatuwezi kujifanyia tunavyotaka, tutafanya anavyotaka Bwana wetu anayetumiliki, Mungu anayetumiliki, Mungu ambaye ndiye aliyetununua kwa damu yake ya thamani. Tukaona pia katika Waefeso sura ya 4 kwamba Biblia inatuonya tusimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu tuliyopewa ambaye anatutia muhuri. Lakini pia tukaona muhuri unatupa dhana ya utambulisho, identity. Sisi ni nani? Kwa muhuri tunatambulika ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Warumi 8:9 anasema, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Roho wa Kristo anatupa utambulisho ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Rumi 8:16 pia unaweza ukasoma. Lakini tukaona dhana ya tatu ni security, usalama, safety, kwamba Mungu kwa kutiwa muhuri tunakuwa salama, tunalindwa, tunakuwa protected na mambo magumu ambayo yanaujia ulimwengu. Tukasoma Ufunuo sura ya 9, tukaona pia na sura ya 7 pale Mungu akiwatenga wateule wasipatikane na yale mapigo mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa tukasema Roho Mtakatifu ni Mungu, anazo sifa zote za uungu. Yeye anaweza yote, anajua yote, yuko kila mahali kwa wakati mmoja, na yeye ni wa milele. Lakini Roho Mtakatifu ni nafsi halisi. Ana sifa zote za nafsi. Tukaziangalia sifa za nafsi, hatukupata nafasi ya kuangalia kazi za nafsi. Sasa leo tutaenda kuangalia kusudi la Roho Mtakatifu kwa kanisa. Nimekupeleka haraka haraka ili kwamba uweze kuwa pamoja nasi, wewe ambaye haukuwepo wiki nzima. Hapo nimekupa semina ya wiki nzima. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, kusudi lake kwa muamini. Kusudi la Roho Mtakatifu kwa muamini. Nikasema kwamba kabla ya Pentekoste tunawaona mitume na wale wanafunzi wa Yesu wamekusanyika kwenye chumba cha juu wakingoja ahadi ya Baba. Yesu aliwaagiza katika Luka sura ya 24 mstari wa 49, anasema kaeni humo mjini mpaka mvikwe uweza utokao juu. Na tukawaona mitume wakawa ni watii na wanyenyekevu, wakarudi mpaka Yerusalemu, wakakusanyika kwenye kile chumba cha juu. Na tunaambiwa walikuwepo na wanawake, na miongoni mwa hao wanawake alikuwa ni Mariamu mama yake Yesu. Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi na ndugu zake Yesu ambao kabla ya Yesu hajafa, hajafufuka, walikuwa hawajaamini. Lakini tunawaona wakiwa pamoja na wanafunzi wakingoja Roho Mtakatifu. Manake baada ya kifo cha Yesu pale msalabani, wale ndugu zake Yesu walimwamini Yesu. Na tunamuona Yakobo anayeitwa mwenye haki, ambaye alikuwa ni nguzo ya Yerusalemu. Nguzo maanake alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni askofu wa Yerusalemu, alikuwa ni ndugu yake Bwana. Amina. Achana na mafundisho ya kwenye redio na mitaani. Unajua redio sasa hivi tunamwomba Mungu, namuona mchungaji kila siku akimwomba Mungu tuwe na redio ya kanisa letu la TAG ambayo inafundisha kweli ya neno la Mungu. Redio nyingine zinatupoteza, na watu wanasikiliza mafundisho ya redio na kwenye mtandao kuliko neno la Mungu lililo hai, lililoandikwa. Yesu alikuwa na wadogo zake, kina Yuda walioandika waraka wa Yuda, kina Yakobo. Sio Yakobo yule aliyeuawa na Herode kwenye sura ya 12, alikuwa ni Yakobo mtume ndugu yake Yohana. Yakobo tunayekuja kumsoma huku mbele alikuwa ni ndugu yake Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa na ndugu zake. Mariamu aliendelea kuwa mke wa Yusufu na walizaa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Sio somo letu huko, lakini nazungumzia kwamba mitume walikaa pale wakingoja, wakiwepo ndugu zake Yesu pamoja na Mariamu. Ndio Biblia inasema hivyo. Siku ya Pentekoste, siku ya 50, Roho akashuka. Biblia inasema katika Matendo sura ile ya 2, anasema ukaja uvumi kama uvumi wa upepo, ukaijaza ile nyumba ambayo walikuwamo, na wale kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Haleluya! Kama Roho alivyowajalia. Kwa hiyo na Mariamu alijazwa na Roho wa Bwana. Sasa nini lilikuwa ni kusudi? Hebu tuangalie makusudi kama matano. Yanaweza yakawepo mengine, lakini nimeainisha makusudi kama matano ya kuja kwa Roho Mtakatifu kwa kanisa au kwa muamini. Jambo la kwanza au kusudi la kwanza ni kuwatia nguvu waamini watumike. Kuwatia nguvu waamini ili watumike. Tuliona pale kuna mgawanyo, sijui nitumie neno hilo. Kuna mgawanyo wa aina tatu au kuna namna tatu za Roho Mtakatifu za kuwa pamoja na kanisa. Three dimension of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu pamoja nasi. Roho Mtakatifu pamoja nasi anaweza akawa hata kwa watu ambao hawajaamini, kwa sababu hayuko ndani, yuko pamoja nao. Ndio anashuhudia, anawaambia ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, unamhitaji Yesu. Tunapohubiri Injili, yuko pale pembeni akimshuhudia. Ndio tunaambia Roho Mtakatifu anaushuhudia ulimwengu Kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu. Kwa habari ya dhambi anawathibitishia ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, unamhitaji Yesu. Yesu akiingia ndani yako atakusamehe dhambi, atakufanya mwenye haki. Lakini ukikataa, mbele kuna hukumu, utaangamia, utaenda jehanamu. Unashangaa mahubiri kidogo, mtu tayari anaguswa, anaanza kulia, anakuja mbele, anaokoka. Si kwa ustadi wa mhubiri, lakini ni kazi ya Roho Mtakatifu ya kuwavuta wenye dhambi na kuwaleta kwa Kristo. Lakini dimension ya pili ya Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu ndani yetu, ambaye tunampata tunapokuwa tumeokoka. Unapoongozwa sala ya toba, Roho Mtakatifu anakuja, anaingia ndani yako, anakuzaa mara ya pili, unafanyika kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu juu yetu, Roho Mtakatifu juu yetu ndio kupakwa mafuta kwa ajili ya kazi. Ndio huku tunako kuzungumzia kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ndio huku Yesu alikuwa anazungumza, anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hii nguvu sio ya kupigana ndondi, hii si ya kwenda kushindana. Hii ni nguvu ya kupeleka Injili. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu hata Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Kwa hiyo anatufanya kuwa mashahidi wa Kristo. Matendo ya Mitume pale sura ya 7 mpaka sura ya 8 tunasoma habari za Stefano. Stefano alikuwa ni shemasi tu wa kawaida, aliteuliwa kwa huduma ya wajane pale Yerusalemu, lakini Biblia inasema akijaa Roho Mtakatifu aliweza kushindana na madhehebu ya waliokuwa wanaitwa mahuru, sijui madhehebu gani, karibu madhehebu 7 ameshindana nao. Biblia inasema na hawakuweza kushindana na huyo Roho aliyekuwa akisema naye, kwa sababu ya upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Hatupati upako kwa kupewa maji ya upako, hatupati upako kwa kupewa mafuta ya upako. Huko ni kufa, huo ni ushirikina, huo ni uchawi, huo ni uganga wa kienyeji. Nataka nikutangazie asubuhi ya leo, tunapokea upako ambao ni nguvu ya Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, na Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu anatupaka mafuta kwa ajili ya kazi. Hatupakwi mafuta kunyunyiza kwenye nyumba, tunapakwa mafuta tuwe mashahidi wazuri wa Yesu Kristo. Haleluya! Tunawaona kina Petro walipopakwa mafuta wanasimama, wanahubiri, wanasema sikilizeni ndugu zetu, haya mambo mnayoyaona sio kwamba tumelewa. Saizi ni asubuhi saa 3, watu hawalewi asubuhi. Hii ni ile ahadi ambayo Bwana aliahidi kwa manabii zake. Haya ndiyo yale ambayo Joeli alikuwa anasema sura ya 2:28 ya kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwaga Roho wangu kwa wote wenye mwili, vijana wenu na mabinti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Unapojaa Roho Mtakatifu, vijana tunategemea tuwe na maono, tuone mbali, tuwe na mipango, tuwe na plans, tuwe na vitu ambavyo vinatikisa. Hatutegemei kijana uliyejaa Roho Mtakatifu unazurura. Hata mtu akikwambia nikikupa mtaji utafanya nini, huna ufahamu. Roho Mtakatifu anatupa vision, anatupa kuona mbali, anatupa kuona hatima yetu na anatupa uwezo wa kuifikia. Haleluya!
Nanena kwa habari ya uweza na nguvu zilizo ndani ya Roho Mtakatifu. Tunapopokea hizi nguvu, hata wanawake unaondoka. Tunaiona kazi ya Mungu kama ni kazi yetu, tunainuka, tunafunga vibwebwe, wanawake tunaacha kazi zetu, tunamtumikia Bwana. Haleluya, haleluya! Bwana anatuvika nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Stefano anasimama, anapambana na baraza kubwa. Ule mstari wa 51 katika Matendo 7 anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mliyepokea torati kwa agizo la malaika, msiishike. Biblia inasema basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Oh, haleluya! Unapojaa Roho Mtakatifu una uwezo wa kusimama na kushindana katika upinzani. Hakuna upinzani unaoweza kusimama mbele yako. Biblia inatuambia Stefano alipambana na hawa wazee, akawaambia ukweli, akahubiri Injili, wakachomwa mioyo yao, wakachomwa mioyo yao. Biblia inasema wakamwinukia, wakampiga mawe. Wakati wanampiga mawe, Stefano anauona utukufu wa Bwana. Yesu amesimama, anampa heshima, anasema inatosha Stefano, umeifanya kazi ya miaka 80, njoo nyumbani, hupaswi kuendelea kuwepo. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu anatupa kuona utukufu wa Mungu katikati ya mateso. Unajua, unaweza ukawa unapita katika vipindi vigumu vya mateso na dhiki na tabu, lakini ukijaa Roho Mtakatifu utauona utukufu wa Bwana. Utaziona mbingu zimefunguka, utatembea kama vile unatembea katikati ya mahali pazuri, unatembea kwa furaha. Oh, Stefano hakuyasikia yale mawe, wanampiga mawe, yeye anamuona Bwana katika utukufu wake. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama unataka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mashahidi. Unajua sisi hatukumuona Yesu kwa macho, hatujamuona kwa macho. Ni kitu gani kitatufanya tusimame, au ni nini kinatufanya tusimame na kutangaza kwa ujasiri ya kwamba Yesu alikuja duniani, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, lakini hakukaa kaburini, alifufuka siku ya tatu, lakini hakukaa, alipaa kwenda mbinguni na tena atarudi. Ni nini kinatufanya tuwe na uhakika? Ni ushuhuda wa Roho ndani yetu ndio unatupa uhakika, wala mtu hawezi kunigeuza, kwa sababu Roho anathibitisha ndani yangu ya kwamba ni kweli Yesu alikufa. Na Yesu hakufa tu, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Haleluya! Alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Nina uhakika amebadilisha maisha yangu. Najua alikonitoa, najua alichokifanya ndani ya maisha yangu.
Na nimeona akifanya ndani ya wengine. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mashahidi wa Kristo. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu anawatia nguvu waamini, au anatutia nguvu sisi waamini kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu hayawezekani bila Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndani ya mwamini anayempa nguvu na uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Anatutenga na kutuweka wakfu kwa ajili ya Mungu. Anatuondoa kwenye maisha ya kawaida. Nilisema hapa Jumapili iliyopita kwamba tunapoweka kitu chochote wakfu, tunakitenga kutoka kwenye matumizi yake ya kawaida. Kinakuwa special kwa ajili ya matumizi maalum. Sasa Mkristo ni mtu special. Wewe sio mtu wa kawaida. Ndio maana usijifanye wa kawaida. Ndio tuliona tukasema tuenende sawasawa na wito wetu. Yaani tumeitwa na kutengwa kuwa watakatifu, kuwa vyombo vya Mungu. Anasema kama mtu atajitenga na hao, atakuwa chombo chenye heshima kilichotengwa kwa kila kazi njema, kinachomfaa Mungu, kimetengwa kwa kila kazi njema. Paulo anamwambia Timotheo, anasema basi ikiwa mtu amejitenga na hao, hawa kina nani? Wenye dhambi, atakuwa ni chombo chenye heshima kilichotengenezwa cha kumfaa Mungu kwa kila kazi njema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawatia waamini nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Ukiona unasongwa na dhambi, kiwango cha Roho ndani yako kimepungua. Fanya juhudi za maksudi kuchochea. Haleluya. Tunachochea kwa maombi, tunachochea kwa ibada. Jilazimishe, hata kama haiendi, lakini lazimisha, lazimisha kuomba, lazimisha kusoma neno la Mungu. Nikawa nawafundisha mahali fulani, nikasema kwenye chuo, wakati mwingine unaweza ukawa ukisoma neno la Mungu ni kama unasinzia. Sasa mshinde shetani, anza kusoma kwa sauti. Hata kama uko peke yako, soma kwa sauti, jisomee wewe mwenyewe kwa sauti. Masikio yako yasikie, kinywa chako kiseme, na macho yako yaone. Maisha ya mbinguni, maisha ya kutembea na Mungu yanahitaji juhudi pia za binafsi. Tegemee kuwekewa mikono tu. Utawekewa mikono mpaka lini? Chukua hatua. Haleluya. Chukua hatua. Fanya maamuzi. Maisha ya kutembea na Mungu ni maamuzi ya mtu binafsi. Lazima uweke azimio la maksudi. Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu. Yaani ni yeye mwenyewe ameamua kufanya agano na macho yake. Ukisoma sura ya 27 anasema maadamu pumzi ya Mwenyezi iko ndani ya pua zangu, mimi hapa sitajichanganya. Anasema hata kama nikifa, nafsi yangu haitanisuta. Ni mtu mwangalifu, anajiwekea mipaka ya ulinzi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua muda wetu hauturuhusu, Lakini Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka 17 utaona Paulo mwandishi akitoa mlinganisho. Anasema nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele. Nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, na huu mwili hauwezi hata siku moja kutii sheria ya Mungu, hautaki na hauwezi. Lakini Roho wa Mungu akikaa ndani yetu anatupa uwezo wa kudhibiti mwili, wa kuutiisha mwili, wa kuutoa mwili uwe dhabihu, ili roho yetu iwe hai, tuweze kumtumikia Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini Roho Mtakatifu huleta ile asili ya uungu ndani yetu. Yeye ndiye anaileta ile asili ya uungu ndani yetu. Tuliona waraka wa kwanza wa Yohana 3:2 anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sisi ni wana wa Mungu. Anasema haijadhihirika bado itakavyokuwa, lakini atakapodhihirishwa huyo mwana wa Mungu tutafanana naye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaileta ile asili ya uungu ndani yetu, anaifanya kazi ya Yesu pale msalabani kuwa halisi katika maisha yetu. Lakini kusudi la nne, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuwavuta wenye dhambi kwa Kristo. Yohana 16 mstari wa 8 utasoma pale mpaka ule wa 11. Hufanya kazi ya kumpambanisha mwenye dhambi na hali yake ya dhambi. Anamfanya mwenye dhambi ajione kama Mungu anavyomuona. Na hii unaweza kusoma Isaya sura ya 6, utaona jinsi ambavyo Isaya alipokaa katika uwepo wa Mungu alijiona kama vile Mungu anavyomuona, na alivyojitambua alianza kuomba msaada, alianza kutubu mbele za Bwana, alianza kujihurumia. Sasa Roho Mtakatifu hupambanisha roho ya mwenye dhambi na Mungu, anakuwa wazi mbele za Bwana. Na hata katika kanisa, maisha yetu ya kila siku, ukikaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anayafunua maisha yako, anayaweka wazi, unajiona kama vile Mungu anavyokuona. Ndio utashangaa unaanza kutubu, unaanza kujitakasa, unaanza kuomba rehema, unaanza kubadilika. Ndio nilisema hapa nikasema, kama wewe ni muombaji na hubadiliki, wewe sio muombaji, wewe ni mkariri, ni mtu unayekariri maneno, wewe ni mtu ambaye tu unatafuta kujionesha mbele za watu au unapiga kelele, kwa sababu muombaji wa kweli lazima akutane na Mungu, na ukikutana na Mungu kubadilika ni lazima. Hakuna option, hakuna mbadala. Ukikutana na Mungu hauwezi kubaki kama ulivyo. Haiwezekani, haiwezekani. Hatujafika mahali tukakutana na Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, huyu anayetisha, huyu mwenye macho ya moto yanawaka, hafichwi jambo lolote. Haiwezekani. Huwezi ukakutana na Mungu ukaendelea kuwa mwongo. Huwezi ukakutana na Mungu ukaendelea kuwa na njia za shortcut. Haiwezekani. Na ndio sababu tunamtamani Roho Mtakatifu atushukie kwa upya, atushukie kwa upya, atuamshe nia zetu, tuwe waombaji wa kweli, tukutane na Mungu wa kweli, tubadilishwe. Na maisha yaliyobadilishwa yatabadilisha wengine. Maisha yaliyobadilishwa yatakuwa maisha yenye uwepo wa Mungu. Haleluya!
Leo hii kazi ya wachungaji imekuwa ngumu. Ukitaka kumsaidia mtu mpaka umtafutie mashahidi. Why? Hakuna hatia ndani. Roho Mtakatifu analeta hatia. Ukiona unafanya dhambi na hamna hatia ndani, Mungu analeta mbaya sana. Na Mungu atusaidie. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwavuta watu kwa Mungu. Amina. Anaweka wazi ule upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Anatembea katika hukumu ya Mungu. Anaweka wazi upendo wa Yesu kwetu, ya kwamba hayo maisha unayoishi si maisha yako. Kuna mahali, kuna tumaini, unaweza ukaokolewa ukimwamini Yesu, unaweza ukasamehewa dhambi. Kwa nini uendelee kuishi kwenye dhambi? Anaweka wazi upendo wa Mungu. Yesu anasema hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ukijua jinsi Yesu alivyokupenda na ile gharama aliyolipa kwa ajili ya dhambi zako, utatafuta kumpendeza, utatafuta kutenda mapenzi yake, utatafuta kuishi kama ambavyo anakuelekeza. Kuna waimbaji fulani wakaimba wakasema, si misumari iliyomshikilia Yesu pale msalabani, si ile zile kamba walizomfunga, lakini ni upendo wa Mungu kwako. Na Biblia inasema katika Warumi sura ya 5, Mungu aonesha pendo lake sisi kwake, pendo lake kwetu. Kwa namna gani? Kwa sababu alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Wapendwa wangu, Mungu hakutupenda tukiwa wakamilifu. Upendo wa Mungu kwetu umedhihirishwa kwetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, tulipokuwa tungali waovu, tulipokuwa hatufai, tulipokuwa hatuna nguvu. Biblia inasema Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu ndiyo kazi yake kuthibitisha ndani yetu ya kwamba Mungu anakupenda, ya kwamba Mungu anakujali. Nami mchana wa leo na asubuhi ya leo na kutia moyo, oh, tuendelee mbele, tusimame, tumtumikie huyu Bwana, tumwabudu huyu Bwana, maana anatupenda, maana anatupenda. Kama Mungu angalihesabu hatia zetu, hakuna hata mmoja ambaye angesimama mbele zake, lakini upendo wake, upendo na huruma zake zimetuvuta zikatufanya kama tulivyo. Hebu simama kwa miguu yako, hebu sasa nenda mbele za Bwana, umwambie Mungu asante, asante kwa Roho wako Mtakatifu. Nahitaji unijaze kwa upya, nahitaji uniongeze, nahitaji Bwana, nahitaji. Roho Mtakatifu ametolewa pasipo kipimo kwa kusudi la kutusaidia, maana sisi